Imekuwa bomba na bomba zaidi Januari ya kihistoria, zoezi la ugawaji wa vifaa kwa wanafunzi ndani ya jiji la Mbeya. Sisi tuko hapa katika viwanja vya Ruanda Nzovwe, lakini pia sio msingi tu ambapo tunahakikisha mtu anapata elimu bila kikwazo chochote, hata sekondari pia. Niko na mwalimu kutokea Kalobe Sekondari, bila shaka.
Ndio.
Kwema kabisa, salama.
Kwema kabisa. Salama kabisa.
Majina?
Kwa majina naitwa Gisailo Sabasi, ni mwalimu kutoka Kalobe Sekondari, lakini vile vile ni mwenyekiti wa shirikisho la walimu jiji la Mbeya. Ndio.
Kiujumla tukio hili umelionaje siku ya leo?
Kwa kweli tukio hili nimeliona vizuri sana kwa sababu ni tukio ambalo limekuja sana sana kuja kuwafariji wanafunzi ambao wanatoka katika mazingira magumu. Na hili tukio kwa kweli namshukuru sana Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu kwa kile anachokifanya, kwamba ameweza kuwasaidia sana watoto hususan wa shule za msingi kuweza kuishi katika mazingira magumu kwa kuwagawia sare za shule, daftari na vifaa vyote vya shule ili waweze kusoma vizuri sana. Ndio.
Ukiwa sasa kama kitengo cha sekondari kule, utamani siku moja afike huko?
Ndio. Of course natamani afike kule kwa sababu kule kuna wanafunzi ambao wana mahitaji mengi sana kule sekondari. Kwa hiyo namuomba Dr. Tulia Ackson Mwansasu aweze kufika sekondari kwa sababu kule nako kuna wahitaji kama hawa wa shule ya msingi. Kwa hiyo namkaribisha sana Dr. Tulia Ackson, na kwa kile anachokifanya anafanya vitu vizuri sana, na anatamani kwa sababu saizi ni mbunge wa IPU, mbunge wa mabunge yote duniani. Mimi nilikuwa natamani sana siku moja nisikie kwamba Dr. Tulia Ackson Mwansasu ni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN, kwa sababu wanachokifanya ni kikubwa sana.
Asante, shukrani sana mwalimu.
Asante sana.
Mambo ni mazuri haya ambayo yanaendelea. By the way, ni Ruanda Nzovwe, tukio linaenda safi, Januari ya kihistoria imetaradadi vizuri kabisa. Asante.
Asante sana. Asante.